Bila ngadu tungadu leo 2-1 umetutibulia clean sheet ya Djigui Diarra. Kwa hiyo sasa wanatokea wapuzo na kwambia sisi Black Star ni tawi letu. Sisi mtu kula tano huyo anaingiaga kwenye mfumo. Hata mtoto wa Mudi wenyewe kupigwa tano yeye mwenyewe waga anataka anaingiaga kwenye mfumo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tawi letu lilikuwaga ni moja tu, ni Toto Africa. Kwa hiyo hawa wengine hao sisi tunapangusa tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi 2-1 wanaume mpaka sasa hivi tunaendelea kujikita kwenye msimamo wa ligi na kujikita kwenye msimamo wa ligi kwamba tunazidi kuusogelea ule ubingwa. Yani kila hatua tunapiga kila hatua dua kwamba tunaukaribia ubingwa. Na mpaka sasa hivi tumebakiza michezo 12 tukate utepe 2024-25. Kwa hiyo katika mechi 12 hizi zote lazima tuondoke na pointi tatu tatu kila mchezo. Kwa hiyo tuambie mechi hii imeisha kwamba 2-1. 2-1 watu wanaweza kujiuliza labda kwa nini Diarra na leo tena ameharibu clean sheet. Unajua mpira miguu una kitu unaitwa one mistake one goal. Ukifanya mistake kidogo tu mwenzako ndo anapata nafasi hiyo ya kuanza kukufunga. Ila sisi tunachoshukuru kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwamba tumeondoka na pointi tatu, tunazidi kujazia pale kwenye pointi tatu. Mpaka sasa hivi kwenye pointi tatu mimi niko bora. Na hata ukiangalia hata kwenye idadi ya magoli tuko bora. Na mpaka sasa hivi hata wafungaji wenyewe unaona wanazidi kufukuzana kama wote sasa hivi. Mpaka sasa hivi dogo langu kutoka Iringa lina magoli yake 10. Ukija Aziz Ki ana goli zake 10. Ukija mtu ambaye alikuwa anasemwa kwenye mitandao ya kijamii, muite Master, muite Dube. Mpaka sasa hivi ana goli zake 9, amemzidi mpaka bouncer wao yule. Kwa hiyo huyu ni mwamba ambaye mpaka sasa hivi ana goli 9. Kwa hiyo anazidi kutupa matumaini kwamba kwenye kinyang'anyiro kwenye kiatu cha Golden Nef namuona ni Chachu naye mwenyewe yumo. Kwa hiyo huku kwetu sasa hivi wachezaji wenyewe wanazidi kufukuzana kwenye kinyang'anyiro cha kunyanyua kiatu cha Golden Nef. Kujituma kwenye mazoezi ndo mafanikio ukiingia uwanjani. Maana hata kocha aliondokaga Elo Ramovic alisema mchezaji anayejituma kwenye mazoezi basi huyo ni five, wanaita 11 atakwenda kuanza kwenye kosti cha kwanza ama cha pili. Hata kwenye kosti cha pili anaweza kaanza labda kwenye dakika 50, dakika 60. Kwa hiyo tunachoshukuru kama Yanga, ule msimamo wa ligi ya sasa tushakimbiza wale wahuni mpaka sasa hivi tupo sisi ma giant wa kurungwa. Mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi tupo Yanga na tunakwenda mpaka ubingwa.
Mtani wako anasema umetangulia na baskeli la miti. Muda wowote ana mechi mbili mkononi, akizicheza tayari anakupita.
Kwanza mtoto wa Mudi naweza nikamshukuru kitu kimoja tu, kunihifadhia ule msimamo wa ligi. Maana ule msimamo wa ligi ungekuwa umeibiwa na majambazi mpaka sasa hivi. Nashukuru amenishikia msimamo wa ligi mpaka sasa hivi nimeshamgudulia mbali. Kwa hiyo mtoto wa Mudi yule kesho anacheza na nani? Na Namungo. Hiyo mechi ya Namungo mimi sijawahi kuiona mechi ngumu kama watoto wa Mudi na Namungo. Kwa sababu timu anayokwenda kucheza nayo kesho, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli, pipa na mfuniko. Mmiliki wa Namungo ana kadi namba 3 ya watoto wa Mudi. Kwa hiyo kesho hakuna mechi ngumu pale. Kesho na hivyo ameona mimi leo tena nimeshinda. Ina maana kwenye point 3 mpaka sasa hivi namzidi point ngapi? Point 5. Katika point 5 najua likishinda kesho, lakini bado kwenye msimamo wa ligi bado nitakuwa napepea kule juu kule, naomba mashuka tu. Maana bado namzidi, maana 5 akishinda kesho namzidi 2. Alafu mwambieni weekend hii ya kesho kutwa na kwenda kukiputa zidi ya Mashujaa. Kwa hiyo waambieni sasa hivi kila munu ashinde mechi zake. Ukimuuliza mpaka sasa hivi anajivunia kipolo cha nane wale Dodoma Jiji. Sasa siku zote unaambiwa mimi sijawahi kuona mende akaogelea chakula cha moto. Siku zote mende anaogelea chakula cha baridi. Kwa hiyo mwambieni mtoto Mudi na njanja zake, litakuja kuamka siku hiyo linataka kipolo, mwisho wa siku anaona na mende anaogelea kwenye mabakuli. Kwa hiyo mwambieni aenda akashinde zidi ya toto lake. Mimi najua lazima litashinda, maana lile tawi lake lile. Kwa hiyo tunachoshukuru kama Yanga, wale wahuni tumewakimbiza kwenye msimamo wa ligi. Sasa hivi tunajimwamba fai sisi mabingwa wa nchi. Tunajidai kweli kweli. Waambieni watupe makoti na mashuka kabisa. Baba, huku hatushuki mpaka unakwenda kutangaza ubingwa. Huku hatushuki. Hey, tunashukaje kwa mfano? Yaani mechi sasa hivi hizi mechi za lala unono zimebakia mechi ngapi? Mechi 12 tunaenda kwa ukate msimamo wa ligi. Eh bwana, sasa hivi tunacheza kama finali, kila mechi kwetu tunacheza kama finali. Nimekwambia sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Na hiyo tarehe 8 ya mwezi wa 3 nakwenda kumpa joto ya jiwe, nakwenda kumdondoshea kihama pale kwa Mkapa. Nisipomgonga 5 sijui. Sasa alisema Black Star tawi langu, mwisho zuri nimeshinda ngapi? 2-1 tu. Sasa mnamo tarehe 8 kama nitambonda yeye goli 5, sasa lile itakuwa limedhaminiwa na GSM na ni toto langu vile vile. Maana toto lako nalibonda unavyotaka.
Anasema tarehe 8 anatangaza ubingwa mikononi mwako.
Toto la Mudi, walai nimekwambia hiyo tarehe 8, kwanza moja na kwenda kutangaza ubingwa mikononi mwake, mbili na kwenda kufukuza benchi zima lile la watoto wa Mudi. Tarehe 8 na nimekwambia na kwenda kubijua benchi zima lile la watoto wa Mudi. Anatokea wapi kwa timu ile mbovu? Labda Lakini ule Mpanzu ule sio maliza dakika 90 ule. Pumziana yule. Alafu unaletea Debora. Naambia ukitaka kupambana sisi, lete wanajeshi, usilete kina Debora. Na nimekwambia na hivyo walivyoshona kile kijola kile. Mimi naona ile sanda aloshona ile, mimi naona washakufa bado kuzikwa tu. Yaani pale anasubiri parapanda. Na parapanda yenyewe lini? Juma ngapi? Itakuwa weekend, itakuwa siku ile tena, itakuwa siku ya wanawake duniani. Mwambieni mtoto Amudi tukutane kwa Mkapa. Ndio anakwenda kumuuliza zile timu mechi anazoshinda kwa njia ya nguvu ya kina Debora ama mambo ya Kinyemba ama marefari. Waambie wanaume majiant tupo kwenye Sport tunaona baridi baridi linatupiga. Wanaambiwa hiyo michezo Black Star anaocheza si tushacheza eh. We.